Tahadhari wewe mwanamume, shekhe amwambia tahadhari wewe mwanamume, huyu mwanamke ameumbwa kutokamana na ubavu wako, hakuumbwa kutokamana na sati zako, nyayo zako za miguu ili utembee juu yake, wala hakuumbwa kutokamana na kichwa chako, lakini ameumbwa, hikma ya kuumbwa kwenye ubavu, awe pembeni mwako, awe pembe ya moyo wako, karibu na moyo wako, kai tuhibbaha, si malengo mengine, ili umpende tu, ili umpende tu. Yeye ndio, huyu ndiye mwanamke. Wakati alipokuwa ni kijana, mwanamke akiwa mdogo, taftah li abiha baban fil janna, huwa ni sababu ya kumfungulia babake mlango wa kuingia peponi. Kivipi? Kwamba lau ukafiliwa na binti wa kike au lau ukamzaa mtoto wa kike ukamlea mpaka akawa mkubwa ukamwozesha, basi huwa ni sababu ya kuingia peponi wewe. Kile kibiji binti haikuja ukimlea mtoto wa kiume, ukimlea mtoto wa kike mpaka akakamilika kisha ukamwozesha, ni sababu ya kufungulia mlango wa peponi. Na akikamilika huyu binti akawa ni mke sasa, ukimuoa, ukaenda ukamuoa binti aliolelewa kisawasawa, mwenye misimamo ya kidini sawasawa, hukukamilishia nusu ya dini yako. Angalia wanawake watukamilishia sisi nusu ya dini, hatukwambiwa sisi wakamilishia wao nusu ya dini, lakini sisi dini yetu kukamilika ni kuoa. Wao wanawake hakuambiwa dini yao hukamilika wakiolewa na sisi, kuonesha daraja ya mwanamke kiasi gani katika Uislamu. Wa fi umumatiha, huyu mwanamke akiwa amekuzaa wewe, ujue pepo basi iko chini ya miguu yake, huyapati ila kwa mwanamke. Kwa hiyo wewe mwanamke usimtazame mke wangu, atazama huyu kama alikuwa ni binti yangu ndio ingekuwa sababu mimi ya kunifungulia mlango wa pepo, ni mke wangu ndio sababu ya kunikamilishia dini yangu, kama ilikuwa ni mamangu ndio pepo mimi kuipata chini ya miguu yake.